Hata wengine hamkuinua mkono, sikuona mikono. Ulikuwa unaumwa na nini? Shingo kabisa. Hata unaweza jinyonga. Umepona mama? Kumbe ndio ile ile tulikuwa tunasema sahi kabisa, in Jesus name.
Oh yes. Woo.
Mama, na sahi huku angalia. Ushapona mama, na sahi imeenda huku inaenda. Kuna mwingine nimeacha nje, alikuwa anaumwa nani? Na imetulia hiyo, iende kwa jina la Yesu, nimeshaiombea. Na ulikuwa unaimba hivyo hivyo, sasa unasikia umepona na ndio umesimama sana. Mwingine wewe, kichwa na sahi kimepona kwa jina la Yesu. Na sahi hizo ni mapepo zinaenda tu, zinaenda bila kuwekelewa mikono, zinahama, zinaenda. Hata wewe ulikuwa unaumwa na nini? Hauwezi. Na sasa imepona. Mpone katika jina la Yesu. Ukiingia hapa utakuwa mgonjwa. I declare and I decree. Tena hizo pressure na masukari sijui nini hizo tunazikataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nazikataa mara nyingine kwa jina la Yesu. Nasema wewe utakuwa mgonjwa. Operation imeanza. Sawa? Huko kutakuwa kubaya zaidi. Tuko na Dr. Amje. Tunawasha moto pamoja. Bwana Yesu apewe sana. Alafu tuko na mcheza keyboard. Hamtatumia beat. Hata Sunday najua nitamconvince atakuwa hapa. Reverend Mwakio. Reverend Mwakio ni hatari sana. Reverend Mwakio ndiye aliimbiaga, ndiye alichezeaga, ndiye alifundisha nani kucheza gita. Apostle Ng'ang'a huyu tunasikianga. Ng'ang'a huyu, hakuna Mungu mwingine. Huyo sasa ndiye aliyemfundisha kucheza gita. Tunachezewa keyboard na mzee mchungaji, si mchungaji, reverend. Reverend mwenye kanisa, mtu mwenye kanisa ndiye anakuja hapa kucheza. Ako na kanisa yake hapa VOK. Ndiye atakuwa anacheza kwa hata Wednesday nafikiri atakuwa hapa. Alisema na yeye ndiye atasimamia vyombo. Yaani yeye ndiye atakuwa anachuni vyombo. Yeye ako na studio. Kama ukisikia alifundisha Ng'ang'a, hiyo ni miaka ngapi? Miaka 90 huko. Na yeye ndiye ameimba, amemchezea ile nyimbo ya Kunguru. Ule mziki wote ule ni yeye. Umeelewa vizuri? Sasa tumefanikiwa kuwa na mtu wa maana. Watu wote wanaokuja kwa mkutano wangu wanaomba. Viola ni wa JCC kwa Lai, atakuwa anaongoza praise. Charity kutoka Congo, na akiwa hapa mara nyingi anakuwa pale kwa rafiki yangu Bishop Maweu ambaye ndiye anaongoza Redeemed Mombasa hii. Bwana Yesu apewe sana. So hapa Sunday kwenyewe waimbaji watakuwa hapa. Na hii wiki ndio nitaimba nyimbo zangu karibu zote. Yaani kule hata mimi nitakuwa mwimbaji hii wiki. Si niko na nyimbo 8. Kila siku niimbe angalau 2. Nikikosa 2 niimbe kamoja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tushirikiane. Tuhubiri Injili. Flyers kesho nazipeana. So Tuesday zitatembezwa, posters zitabandikwa hii wiki Tuesday. So Wednesday mtu akipita atapata posters zimeshabandikwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huu ni mkutano, sio open air. Mapepo kule tunakamata. Tuko na area 4 nataka tukamate by all means. Tukamate waganga, wachawi, washirikina na manabii wa uongo. Straight away tunaenda kule kukamata. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio nimegundua kule tunaenda ndio Bishop Muiru alivua viatu akampea Ezekiel. Kumbe ndio hapo. Hata niko na hiyo clip nilitumia na Bishop Muiru, iko kwa simu yangu. Alivua viatu akampea Ezekiel na akachukua za Ezekiel kwa madhabahu. Kule tunaenda kukamata anga. Ile anga tunaenda kuifungua. Wapende wasipende, hiyo nayo tunaifungua this time. Bwana Yesu apewe sifa sana. So tunaingia fasting kesho. Tumekubaliana? Tunaingia fasting kesho Monday, Tuesday. Wednesday tukiwa kwa ibada, nitachukua sadaka, nitamtumia Bishop Muiru Mnakumbuka tabia yetu ya crusade? Kabla twende crusade tunamtumianga Bishop sadaka. Inanenanga kwa anga yetu. Tukifika sisi ni watu wengine. Si wale tuko hapa sasa hivi. Tukiingia kule sisi ni watu tofauti. Anga hii inakuwa inatutetea. Si tunafungua Utange na Mombasa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na mimi nasikia kasauti kananiambia tukishafanya hii baadaye tutaenda Mshomoroni. Hata ule Mshomoroni tutapiga crusade. Mwaka huu kabla uishe naenda kulipua Mshomoroni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alafu turudi Majaoni. Kuna kitu kanafanyika katika ulimwengu wa roho. Sasa hivi vyombo zetu tumeshaweka Twitter, ziko sawa zote. So sisi hatukodishi vyombo, tunaenda kuchandika crusade kila mahali kuanzia leo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana.